Mpaka wa maji, lakini pia tuna mpaka wa nchi kavu na tunapakana na nchi mbili, nchi ya Uganda na nchi ya Kenya. Kwenye eneo hilo magendo yapo, magendo yapo. Kwa hiyo ziara yenu mlivyopanga kuja mmepanga sahihi kabisa. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo nilikuwa nafikiria ambalo linaweza kutusaidia ni kusogeza hizi huduma karibu na wateja. Elimu ni sehemu muhimu pia kukutana na wafanyabiashara, kukutana na wananchi, kuambia madhara, lakini pia na sisi tutaendelea na ile ya ukaguzi wa mara kwa mara, pia kutoa wito kwa wananchi wetu pale mnapofanya magendo mnasababisha upotevu wa kodi, na kodi ikipotea serikali inakosa uwezo wa kutoa huduma kwa wananchi. Kwa hiyo tunataka walipe kodi stahiki, wavuke kwenye vipenyo rasmi ili kodi stahiki ilipwe kwenye serikali na serikali ipate uwezo sasa wa kutoa zile huduma mbalimbali.
Kwa majina naitwa Monica Mwanga au Mama Haruni kwa jina la biashara. Mi binafsi nimefurahi kutuletea mafundisho haya. Ni kweli kwamba hatuna elimu, hatuna elimu. Mara nyingi unakuta vijana wetu wanapita pembeni na kuvusha mizigo, na sisi tunapoletewa mizigo dukani, pengine kijana amelipia kule, na unapokuja dukani hakuna risiti anayonipa, na unakuta mkaguzi anapokuja kwangu dukani anakaa kunioji kwamba mzigo umeuvushaje, na baki kwenye hatia, na yule aliyeniletea kwa pikipiki au kwa baiskeli amevusha, anakuwa amepitia utaratibu wote kule. Hii kidogo ni tunaona ni changamoto kwetu. Nimependa sana hii elimu, nimependa sana, na kuna baadhi ya mafundisho niliyoyapata hapo inabidi niyafate. Huduma za TRA kwa Shirati, mara ya kwanza tuliogopa sana kusikia TRA inasogezwa hapa, maana walipokuwa Tarime tulikuwa tukikimbia kimbia wakija kutoka Tarime na kujificha na kufunga milango, na tuliposikia kwamba ofisi ya TRA inafunguliwa hapa tukaogopa mno. Kumbe ni watu rafiki, ni watu waelewa, ni kuongea na kujadili nao. Nimependa na wako vizuri. Ni washauri tu wafanyabiashara wenzangu kwamba tutembee katika njia iliyonyooka, tuache njia za panya.
Kwa majina naitwa Denis Charles, ni mfanyabiashara, mjasiriamali wa humu stendi. Tunashukuru sana kwa mafunzo mliyotupatia, na asilimia kubwa mpaka wetu wa Kirongwe tunapoona vijana wetu wanapoingiza mzigo, mara nyingi huwa wanalipa mapato, wanapita pale, wanakuja na nyaraka zao zinazostahili.
Kwa nini tunahimizana katika au tunakumbushana kuhusu masuala ya kodi? Ni kwa sababu kila mtu ambaye anafanya shughuli ambayo ni halali kwa mujibu wa sheria za nchi yetu anatakiwa kuchangia mapato ya serikali. Sasa tunachangiaje ya mapato? Ni kupitia kulipa kodi. Shughuli zote za kiuchumi ambazo zinatambulika kwa mujibu wa sheria zote zinatakiwa zilipiwe mapato. Na kwa nini tunalipa mapato? Ni kwa sababu huduma za serikali huwa hazina ubaguzi. Kila mtu anapata huduma za serikali bila kubaguliwa. Kama ni masuala ya afya, wote tukiugua tunaenda katika hospitali, kwenye zahanati na vituo vingine vya afya kwa ajili ya kupata hizo huduma. Lakini kama ni masuala ya elimu, watoto wetu wanaenda shule za serikali, wote wanasoma pale bila kujali wewe unalipa kodi au ulipi kodi. Lakini tunapofanya biashara zetu hivi kwa uhuru, maanake kuna suala la ulinzi na usalama. Ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba wananchi wanakuwa na mazingira bora, mazingira ambayo ni ya amani, ili kuweza kufanya shughuli zao. Kwa hiyo suala la ulinzi na usalama nayo ni jukumu la serikali. Kwa hiyo mambo yote haya ambayo serikali inayafanya na yanahitaji pesa, na serikali haifanyi biashara. Kwa hiyo ili iweze kutoa hizi huduma kwa wananchi na kwa wakati, kila mmoja katika shughuli zake za kiuchumi basi aweze kuchangia mapato ya serikali. Kwa hiyo inapotokea kwamba kuna mtu anafanya shughuli zake za kiuchumi, anapata kipato na anakwepa kulipa kodi au hachangii katika mapato ya serikali, anazorotesha hizi huduma ambazo zinatakiwa kutolewa na serikali.
Ni kwamba serikali isipokusanya mapato yale yote ambayo tunayapata Kama maendeleo, kama huduma za kijamii hatuwezi kuzipata pamoja na elimu bure. Lakini pia serikali haitatoa ajira kwa Watanzania kama walimu wetu wanaotufundisha wanalipa mshahara, sisi tunaokusanya kodi tumeajiriwa tunalipa mshahara. Lakini hata nyie mkimaliza shule lazima serikali itenge bajeti kwamba ya kuwaajiri nyie na nyie mwe watumishi wa umma.
Sasa sheria za Tanzania ambazo zinasimamiwa na Mamlaka Mapato Tanzania TRA kupitia idara ya forodha zimeelekeza kwamba mzigo wowote ule unapotoka nje ya mipaka ya Tanzania sharti upite njia rasmi, sharti upite kwenye mipaka iliyohalalishwa, na mzigo huo sharti ulipe mapato ya serikali.